Kwanza niwapongeze kwa kusapoti, kupokea, kutii na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya nishati safi. Na ndio maana mnaona sema kwamba unaweza ukakuta maandiko yaliandikwa kwenye daftari, lakini mtumishi ukajiongeza. Mnaishi TANESCO kwa kufuata mahitaji ya mfumo. Nilikuwa na mzee wangu Rubinga anasema mtumishi unaitwa butrika. Buti ile ukiwa umeivaa, ukipewa oda na mkuu wa kile kikosi, mguu upande buti inanyanyuka, mguu sawa inarudi, mbele tembea buti inaenda, inaitwa butrika. Huo ni mfumo wa Kanali Rubinga. Sasa nyie mnaishi kufuata mahitaji ya mfumo, na mimi naomba nimwelekeze katibu tawala kwamba kuanzia leo watumishi wote wa ofisi ya DC wanunue vifaa vya nishati mbadala. Lakini pili, namwelekeza mkurugenzi wa halmashauri kwamba wakuu wa idara wote halmashauri ya wilaya Kisarawe wanunue nishati mbadala kutoka TANESCO, ili sisi watumishi tukianza kutumia nishati safi inakuwa ni mfano kwa jamii zetu na watu wanaotuzunguka. Na sisi watumishi tunalipa mshahara na Mheshimiwa Rais, tunalipa na serikali, tupo kazini. Sasa uwezo mtumishi akaenda akasema usitumie mkaa, usitumie mkaa, kesho wanakuona DC unakimbia na gunia la mkaa. Wanakuwa wanasema huyu DC anatutania, mbona yeye mkaa ananunua pale kwake, mbona walinzi wanasema kuna mkaa, lakini watumishi wake wanakuja gengeni wananunua mkaa. Kwa hiyo nataka sisi watumishi niwapongeze kwanza kwa kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kuwa mfano, lakini kizuri zaidi imekuja kufanya semina na mfano wa nishati safi. Na mimi nataka niwahakikishie halmashauri, mkurugenzi amekuja kutoka jana, anakuja sasa hivi mkurugenzi aje nimwelekeze kwamba wanunue wakuu wa idara wote. Na sisi moja ya kazi tunayoifanya Kisarawe ni kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunayapokea, tunayatekeleza na kuyatii bila kuhoji. Hiyo ndio utiifu. Utiifu haugawanyiki. Ni sawa wewe mke ukishafunga ndoa unamtii mmeo, unampenda, unamtii. Mwanamume anakupenda, mwanamke unatii. Akisema mke wangu nataka nile saa mbili, saa mbili kasoro kumi chakula kiko mezani, huo ndio utiifu. Akisema mme wangu, mke wangu kesho naenda kazini saa 2, saa 1 chai iko mezani, unamwambia mme wangu chai iko mezani, nimesha kunyoshia nguo. Huo ndio utiifu. Sisi wanaume kazi yetu ni kukupenda wewe. Kwa hiyo naelekeza wakuu wa idara wote watanunua hapo nishati. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hatutakiwi kutumia mkaa kwa sababu hii mikaa inavunja, wanakata sana misitu na tunaondoa uoto wa asili. Na hii sasa hivi tunapambana kuanzisha zoo ya wanyama. Ukiwa unapandisha kidogo hapo mkono utaona kuna kagetu, kulikuwa na zoo kubwa sana ya wanyama ilifungwa. Kwa hiyo sasa tunataka tuizindue kwa sababu watu wapata adventure. Unaangalia wanyama pale, ukichoka unavuka barabara unaingia TFS unaenda kulala pale. Kwa hiyo tuna misitu, tunafuga tutumbili na nyoka, fisi, vicheche, nyani. Kwa hiyo tunataka tuweke humu wanyama wengi sana, pundamilia, swara, twiga, simba, watu waje kuangalia hapo, ili mtu akitoka Dar es Salaam anajua kuna mbuga ya wanyama Kisarawe. Tunataka wilaya ichangamke.